Malengo alionayo Mama Karobo kwa sasa ni kumuoa mume wake Baba Karobo, sawa, hilo linafahamika vizuri kabisa. Swali ni je, atatumia njia gani kumuoa mume wake ingawa majaribio kadhaa ya kumwekea sumu yamegonga mwamba? Perfect. Sasa zipo njia nne tofauti ambazo Mama Karobo anaweza kuzitumia na kumuoa mume wake. Japo unadhani katika njia hizo nzito mzimu wa Baba Karobo unaomlinda utakuwa mbali kumlinda? Na je, njia hizo ambazo zitatumiwa na mama huyu gaidi ni zipi hasa? Kwanza, waliofurahi kuona Karobo anaokolewa na kichupa na concept nishakupatia, hebu charaza makopakopa hapo chini na emoji za sarakasi kwa wanaume, lakini pia kuna emoji za kusherehekea kwa wanawake kuonesha tupo pamoja, huku ukijipatia maswali, kwa nini Baba Karobo anakumbuka ya zamani, hali kadhalika mtoto wake anakumbuka hayo. Lengo la Baba Karobo ni lipi hasa? Ukiachana na Karobo kuwa tunafahamu anawaza hivyo ama kuwaza hivyo kunaweza kuwa ni nia ya kawaida ili kuweza kuchachua akili yake ipambane na kuweza kumsaidia baba yake. Je, why Baba Karobo ayawaze hayo? Kuna kitu gani hapa? Simanzi imemtawala muda huo hapa ndani kwa Rahasa na Remi pamoja na mama mkwe. Kuna jambo silielewi. Ina maana Rahasa hakuitambua sauti ya Mr. Ndevu za Chui kipindi Remi anaambiwa aweke loudspeaker ili aweze kumwelekeza namna anapaswa kuwahi sehemu husika. Hili jambo limeniacha njia panda sana, na huu ni uzembe mkubwa kwa Rahasa. Unajua kwa nini? Just relax, nitakusuka ubongo hapo mbele utapata concept. Muda huo wanasema one chance one goal. Kizibo asipotumia akili mnemba lazima akaachike na fashion, lakini huenda Nukti akawa msaada kwenye kuokoa mapigano ya hii ndoa. Je, Nukti ana mchango gani katika hilo? But kama unaamini Mama Karobo hawezi kufanikiwa katika majaribio ya kumuoa mume wake kama ninavyoamini mimi, basi fanya hivi, make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukimzomea Mama Karobo kwa sababu hawezi kufanikiwa kamwe katika mipango yake, labda afe yeye kwanza, halafu akifika mbinguni atajua nini afanye. Wakati huo andaa ubongo ni kusuke kwa kina mambo yafuatayo. Cha kwanza, Mama Karobo atatumia njia gani kumuua mume wake, na je, atafanikiwa kwa namna ipi ama kwa asilimia ngapi? Lakini pili, yapi mafikirio ya Baba Karobo katika kuyakumbuka mambo ya kale kuhusu misaada ya kupona kwake? Tatu, mwafaka wa Kizibo na Fashion pamoja na Nukti anaweza kuwa msaada kwa namna gani ili kumkomboa Kizibo asiharibu ndoa yake? Nne, na je, Fashion kwa kauli zake anataka kuondoka kwa Kizibo na kwenda kwa Nasra ama kuna jambo halipo sawa? Lakini tano, Remi atafanyije baada ya kufanikiwa kuitupia kesi kwa Rahasa? Je, hajichochelei majanga? And kwa wale wa TikTok, full video analysis ipo mjini YouTube kwenye account ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pamoja na break kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza na concept ya kwanza, zipo mbinu nne ambazo huenda Mama Karobo akazitumia katika kumuoa mume wake ili akaolewe na mwanaume mwingine. Kwanza, kama alishindwa kumuoa kwa sumu, basi kwa sasa atalazimika kumnyonga kwa majaribio kadhaa ili kuondoa uhai wake, lakini atashindwa tu. Lakini pili, kumkodia majambazi au kikosi maalum cha watu ili waweze kumnyofoa uhai wake kwa kumnyonga ama kwa kumuua mahali fulani. Lakini pia katika hili hakutakuwa na mafanikio yoyote kwa sababu Baba Karobo analindwa na mzimu. Tatu, kujaribu kwa awamu ya mwisho kumlisha sumu kinguvu ili kumuua mume wake, lakini hawezi kufanikiwa. But anaweza kumpatia, lakini akaona bado mume wake hakufi. Na jambo la mwisho, Mama Karobo anaweza kwenda kwa mganga ili kumuuliza juu ya kipi ambacho kinamfanya Baba Karobo asidhurike kwa namna yeyote ile. Sasa hapo ndio vita nzito itaibuka, kwa sababu kama ikitokea mganga akasema Baba Karobo anasaidiwa na mzimu, lazima Mama Karobo request dawa ya kusambaratisha huo mzimu ili akalie kiti cha mauaji haraka iwezekanavyo.
Na pia kama atajuzwa kuhusu pete ya Karobo, basi mziki mnene unamkujia Karobo. Na jambo la mwisho, kama Kizibo akayafahamu haya yote, lazima mganga huyo limkute jambo la kumkuta. Kama asipokufa, basi cha mtema kuni kitamzukia kutoka kwa nani? Kwa Kichupa. Je, kama tafahamu Mama Karobo hawezi kufanikiwa katika hayo majaribio manne, unadhani njia gani nyingine ataitumia ili kumuua mme wake? Then tukija kwa concept ya Kizibo kupitia kauli yake ambayo inaweza mfukuzisha ndoani kwamba lazima aende kumuwashia moto mme wake kwa sababu ya kumwaibisha mbele ya rafiki yake. Kama ikatokea akaenda kumfokea pasipo busara, basi Fashion ataamini kwamba mke wake ni mwongo na msamaha wake wa hapo awali ulikuwa ni batili ama msamaha wa kinafiki. Hivyo nina hakika Fashion atarudisha moyo wake kwa Nasra, ni patamu hapo. Wakati huo Kizibo nina hakika hawezi kumwacha Mr. Kipara, japo sijui walikosana, mbona msamaha wa ghafla kipindi cha awali, sijui kuna nini. So umuhimu wa Nukti katika kutatua changamoto ya Kizibo kuto kumlipukia Fashion utakuwaje? Ipo hivi, Nukti anaweza kumshauri rafiki yake kuwa hapaswi kufanya jambo lolote lile ambalo litamkera mme wake. Tatizo kama Nukti akifanya hivyo ataonekana kaingilia ndoa ya watu, hivyo panaweza kuwaka moto mkali sana. Na kama Kizibo akamwelewa Nukti kulingana na ushauri atakaopewa, basi kila kitu kitakuwa safi. Hapo ni kusubiri Nasra na Fashion watakuwa kama kaka na dada au itakuwaje? Nina mashaka kama Fashion akamkosa Nasra na Nasra akamove on kwenda kwa mwanaume mwingine, basi majuto atakuwa mjukuu wa Fashion. Not only that, concept ya pili kutoka mwisho, tumalizie kusudi la Baba Karobo kuwaza kuhusu waliojaribu kumwambia fakti kadhaa za kuweza kupona kwake. Je, alikuwa anawaza nini na ni kwa nini hayo mambo yamemjia muda huu? Maana yake ni ipi? Cha kwanza, binafsi nimewaza kuwa huenda kusudi la Baba Karobo ni kukubali kumchinja mama yake ili apone, ahudhurie msiba na hatimaye machungu yaishe, maana anachoka karaha ya namna hiyo. Lakini pili, huenda dhumuni lake ni kutafuta msaada mwingine wa watumishi au mtumishi wa Mungu ili aweze kutatua changamoto, na hapo patakuwa pazuri, maana tunahitaji kumwona Mungu akimponya ama akionekana katika hii consistency ambayo Baba Karobo anaipitia. Muda huo concept ya Rahasa bado paswa kichwa. Kitendo cha kutoitambua sauti ya Mr. Ndevu za Chui kimenistua sana. Ni kweli hajui au I say, sasa matokeo yake ni yapi? Well, cha kwanza, Remi lazima ataenda kumwambia Mr. Ndevu za Chui kuwa nimelimaliza jambo fulani na tunapaswa kuishi kisirisiri. Tatizo ni pale ambapo atastukiwa tena halafu ije kushepu kwamba Remi ana tabia mbovu na ana michepuko mingi, kwa maana ya kwamba huyo Mr. Ndevu za Chui atahesabiwa kwamba ni mchepuko wake wa pili. Then ije kutokea Rahasa akamwambia Remi kuwa yule rafiki yako wa mwanzo alikuita mpenzi mbele yangu, na leo huyu utamsemaje? Moja kwa moja Mr. Ndevu za Chui ataamini kwamba kumbe Remi ana jopo la wapenzi eh? Patamu hapo. Sasa sijui kikao cha pili kitakuwaje. Perfect. Kabla tusonge kusonga, kwanza tambua dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya watu wengine. Lakini tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwa jamii zetu kupitia matokeo yaliyopo kwa series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakusuka ubongo kwa kina. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, nimependa namna Mama Karobo kimemramba, na hapa tunapata uhakika kuwa mwanzo hakuja hapa kwa msitu, alikuwa na mishe zake. Lakini pili, Karobo mpaka anaokolewa na kichupa, nimependa mno.
Japokuwa steering siku zote huwa hafi, au tuseme main character au mwigizaji mkuu huwa hafi kamwe, labda afe afufuke akuwe mzimu au kigagula. Tatu, furaha ya Baba Karobo punde baada ya kurudi kwa mwanaye imenipa tabasamu pia, ila majonzi juu ya kutafuta kupona kwake yanazidi kudhoofisha moyo wangu. Jambo la nne, kitendo cha Raasa kutoitambua sauti ya Mr. Ndevu za Chui kwa simu kimeniacha na maswali mengi pamoja na mshangao. Hivi ni kweli juu ya hili? Tupeane maoni hapo kwa comment section. Unaweza kuisahau sauti ya mtu ambaye unamfahamu kwenye simu kama akimpigia rafiki yako na akawa anaongea? Tano, uropokaji wa Kizibo utamponza sana, ila kwa upande wa Fasheni na yeye amekosea kwa sababu mambo ya ndoa hayaropokwi ovyo mbele ya halaiki ya watu. Finally, ni kuache na maswali. Je, Baba Karobo kwa nini anawaza hayo yote ya kale? Na Mama Karobo atatumia njia gani nyingine katika kufanya majaribio ya kumuoa mume wake? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Nadhani una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana Like Box Media hapo hapa watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo ikikaa kama kamzimu itafuta mara moja, sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond to it if possible. Ciao.